Wengi huanzisha biashara huku lengo kubwa likiwa ni kutengeneza faida, lakini ndoto nyingine nje ya hiyo ni kuifanya biashara kukua na kuleta faida zaidi. Huenda kuna mbinu za kupanua biashara tunazotakiwa kujuzana, na katika mjadala wa hii leo tukiwa na mjasiriamali aliyethubutu kuingia katika biashara ya kuuza ice cream na kufanikiwa kuipanua biashara hiyo kibiashara zaidi.
Tazama nini? Karibu sana. Kumbuka tuko kibiashara zaidi. Mimi ni Samson Charles, amani iwe nawe popote pale ulipo, na nakwambia endelea kukaa kibiashara zaidi na ufikiri kibiashara. Huyu anaitwa Mariam Zialo ambaye ni mjasiriamali wa ice cream. Huwa anakuita Mariam Ice Cream eh?
Eh, siku moja moja.
Kwa nini anakuita hivyo? Kwa sababu umekaa kibiashara zaidi.
Eh, ki ice cream biashara zaidi.
Ki ice cream. Bwana na Mariam hapa tutajadili jinsi ya kupanua biashara, jinsi ya kupanua biashara yako. Da Mariam, unajua watu wengi huwa wanaanzisha biashara kwa malengo ya kuweka faida na kupanua biashara.
Mm, mm.
Wewe unauza ice cream, ni biashara ya kifamilia. Nilikuwa nakuja pale Posta kula ice cream zako tamu kweli kweli.
Ndio, ndio, asante.
Sasa hivi umekuja hapa Masaki, si ndio?
Ndio, ndio.
Imekuwaje kwaje ukafanikiwa kupanua biashara yako?
Asante. Well, biashara ni ya siku nyingi. Sema kuna kipindi hapa katikati kidogo, mambo yalibadilika kidogo, so biashara kidogo ilipungua.
Okay.
Unaona, so mauzo ilipungua, eneo tuliwepo ilikuwa sio sawa. Basi niliamua kujoin. Nilijoin mwaka 2014. Yeah, so nimefanya kidogo mabadiliko kwenye biashara, malengo ya kazi, wafanyakazi, jinsi ya kuwaboresha, yani mazingira ya sehemu, kuboresha bidhaa yenyewe.
Okay. Okay.
So kidogo biashara ilianza kukua zaidi.
Unajua mpaka unaitwa Mariam Ice Cream sometimes, maana yake ni kwamba unawatengenezea watu kitu special. Unajua ice cream zipo nyingi sana kwa kwenye mafriji.
Ndio, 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 ndio. Kweli.
Ulianza mambo yalianzaanzaje ya ice cream mpaka unabrandika hivyo Mariam Ice Cream?
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Well, I think, ni kwa sababu tuko siku nyingi na tunajitahidi kujiboresha kila tukipata nafasi. So kwa mfano kwenye quality tunatumia bidhaa iliyokuwa ya bora zaidi, yenye quality zaidi.
Okay. Aha, yenye quality kiasi kwamba mtu akija kula ice cream kwako anajiuliza, he?
Yani lazima arudi. Yeah.
Sasa bahati nzuri umetusogezea hapa hapa na mimi nitakuwa najaribu kuona unadhani kuna cha kujifunza ukijaribu kuangalia bidhaa kama ice cream tu wewe inakuweka hapa mjini kwa vijana, kuna cha kujifunza kuhusiana na suala kama hilo kwamba wanaweza wakakaa kibiashara zaidi.
Ndio. Mm, mm. Ndio. Ndio, ndio inawezekana.
Okay.
Yeah.
Kwa kusema kwamba inajaribu kulipa, maki mfanyabiashara kusema bwana inanilipa kazi.
Mm. Yes. Ndio, ndio, ndio kweli. Pia ni bidii ya mtu, ni bidii ya kazi.
Okay.
Yaani ukiangalia mazingira yako, ukiangalia soko lako, wateja wako, jinsi ya kuwa retain, yani wafurahi ili waendelee kurudi. So inawezekana.
Okay, sawa.
Yeah. Mm.
Ice cream mfano wa zile tunazoona kwenye picha ndizo ambazo mara nyingi unatengeneza Mariam, si ndio?
Mm, ndio,
Hem, tuambie kuna siri gani kubwa ambayo nakutaga watu wamejaa pale wanagombania pa kukaa hapapitiki?
ndio, ndio, ndio. Ndio. Well, sisi ice cream yetu tunatengeneza wenyewe. Sasa hivi unajua kuna sehemu nyingi wanatengeneza ice cream yenye viwanda. Lakini nafurahi kuona kuna wajasiriamali wengi sasa hivi wanatengeneza ice cream pia wenyewe. I think kutengeneza kutumia bidhaa halisi, kutumia matunda halisi fresh kutoka Morogoro tunapata strawberry fresh, vitu kama hivyo. So kuendelea kutumia vitu fresh, matengenezo, mazingira pale, mtu akija pale, wateja wakija pale wanafurahi, yani pamependeza, pananukia. Unaona, so hiyo mvutio pia inasaidia.
Okay.
Yeah.
Katika suala la kutoa ajira kwa vijana hapa umechangia kwa kiasi gani?
Mm, ndio. Kwa sasa hivi kwa sababu tumeexpand, tumefungua duka la pili Masaki, sasa hivi wanafika 25.
Ambao umewaajiri?
Eh, ndio, ndio, ndio.
Aise. Kwa maana kwamba kuajiri watu inawezekana hapa nchini.
Inawezekana, inawezekana. Kwanza tuna wafanyakazi wengine wako na sisi zaidi ya miaka 30.
Aise.
Eh, wamenizidi paka ice cream tu.
Ice cream tu. Wamekuzidi mpaka wewe.
Wamenizidi mpaka mimi, unaona lakini tumekaa vizuri nao.
Ambao umefika hapo umekuwa CEO wao.
Yeah, tumekaa vizuri nao sana, ndio maana tunaendelea nao hivyo hivyo.
Lakini siri ya kudumu kwenye biashara kama hii kwa muda mrefu ni ipi hasa?
Mm, mm.
Tunashuhudia biashara nyingi zinaanza zinakwama.
Mm. Kweli. I think siri inakuwa nyingi, lakini cha muhimu ni utu, ukarimu. Lazima yani ukae vizuri na wafanyakazi wako. Lazima mteja ni mfalme, usisahau hiyo. Na yani wafanyakazi na kama wewe kama mfanyabiashara mkielewa hiyo, unafika mbali sana. Yeah.
Okay, watu wengi wamekuwa wakitaka kujaribu kuingia kwenye biashara kama yako, labda Kuna mahali wanajiuliza pa kuanzia na kadhalika, lakini kuna wengine ambao wako sasa wanataka kuingia, wajiandae kupambana na nini?
Mm, Mm. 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 Ndio. Vitu vingi, lakini labda ubinafsi tu wenyewe, jinsi yani bidhaa, yani bidii unayotumia wewe mwenyewe, yani wawe tayari wasilale usiku, wafanye kazi wakati kila mtu kalala, ndo hapo muda wa kuamka.
Jitolee mfano wewe kwa mfano.
Kuna vitu vingine unajua, siku zikikaribia deadlines, kuna malipo mengi tunatakiwa tufanye zile mwisho wa mwezi, so vitu kama hivyo unatakiwa ujiandae mapema ili uconcentrate kwenye biashara yenyewe, yani uweke focus kubwa sana kwenye biashara na kuuza. Unaona, so kuna vitu vingine inabidi kujiongezea zaidi kwa muda mengine, yani mbali na muda wa kazi, vitu kama hivyo.
Okay. Sawa. Hebu tu sasa tujuze kuhusiana na huduma yako sasa, watu wafahamu, maana unasikia hapa nasema ice cream, ice cream, ice cream, na utatujuza kama una huduma kuwapelekea majumbani na kadhalika, kama ndo watu wanakuja pale pale unawafanyia mambo.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Kwa sasa hivi tuna, kama nilivyosema, tuna maduka mawili sasa hivi. Tuna moja Posta karibu na kanisa ya St. Joseph, ya pili tumefungua hivi karibuni tu mtaa wa Haile Selassie, Maisha Club ilipokuwa zamani. Lakini kupeleka nyumbani hatujaanza, lakini kufanya events tuna attend kipaimara, harusi, birthday, events private kama nyumbani, kama kwenye holi tunaenda, tunafanya vitu kama hivyo.
Okay, na mtu akitaka kukupata?
Tunapatikana Instagram, I think kirahisi zaidi, au Facebook. Website kwa sasa hivi hatuna, lakini kwa Instagram tunapatikana kwa snow_cream. Facebook hata ukiingiza Snow Cream itatokea, namba zetu za simu ziko hapo. Hata message kama email zinapatikana hapo pia.
Rudia tena Instagram.
Instagram ni snow, S N O underscore cream, C R E A M, Snow Cream. Yeah.
Okay, na namba za simu ambazo unaweza uweze ukazitaja hapa.
Namba za simu zinapatikana hapo hapo. Naweza nikazitaja, naweza ni 211 20 29.
Azitaje.
Ni namba za landline, za mezani za kizamani kidogo.
Ni za mezani. Mwenzangu. Nataka watu wa nani kidogo. Rudia tena.
Ni 2 11 20 29.
2 20 11 20 29.
20 29.
Kwa hiyo 2 0 2 11 20 29.
2 11 20 29.
Okay. Kwa mtu anaweza kaanza na 022 hapo maana yake kama yuko nje ya.
Pole. Ndio, ndio. Na siku hizi mitandao yote nahisi unaweza ukapiga landline.
Okay. Kwa hiyo mtu akitaka huduma ambazo umezitaja, kumpelekea ice cream kwenye birthday,
Inapatikana, wapige tu simu hapo, hata kwenye email, labda nihitaji email kama itasaidia, au ni mzialor@snowcream.co.tz.
Okay.
Au again kwa kiangalia kwenye mtandao, hata ukiingiza kwenye Google nahisi itatokea.
Utapata pale ice cream matamu matamu.
Nahisi itapata.
I say. Safi sana Mariam. Sasa kuna ice cream nilikuagiza umeniwekea kwenye pochi.
Lazima. Nitakujaje bila nayo?
Azee, nakushukuru sana dadangu Mariam Ziala.
Asante, asante Samson.
Asante sana kwa kuja kibiashara zaidi.
Asante, nashukuru.
Na tunahamasisha watu wakae kibiashara zaidi, sawa?
Asante, nashukuru, nashukuru sana.
Na watu watakutafuta, watu watakula ice cream.
Ndio.
Usikose kumtafuta Mariam Zaila kwa ajili ya kula ice cream tamu kabisa ambazo na mimi nimekula pale Posta, na sasa hivi yuko hapa Masaki. Basi mimi ni Samson Charles na kujuza kwamba kibiashara zaidi, endelea kufikiri kibiashara, na ni kwa nguvu za Mungu tuonane tena wakati mwingine.